Asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Kristo Yesu. Leo nataka nizungumze kitu kifupi sana kwamba mimi sifa kama ningehitaji kuolewa au kama ningetaka kuolewa, basi kijana mwenye sifa zifuatazo huyo angepata nafasi kwangu. Kwa kijana ambaye unataka kuoa, sisemi kunioa mimi, hapana, kuoa mabinti ambao wanaweza kuwa sensitive kama mimi ama zaidi yangu. Niseme kwamba vitu hivi wanaviangalia sana, yani vitu hivyo mtu anakuwa makini sana. Kwanza kabisa kwenye Zaburi 119 mstari wa 9 maandiko matakatifu yanasema hivi: ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa namna gani kijana uisafishe njia yako? Na hapo hapo limetolewa jibu kwamba ni kwa kutii ukilifuata neno la Mungu. Ni kwa kutii ukilifuata. Kwa hiyo kumbe ukifuata neno la Mungu, ukiishi kwenye sheria za Mungu, sio kuziongea, sio kuwahubiria wengine, sio kujua kuzikariri na kuziweka moyoni. Hapana. Ukiziishi, ukizitendea kazi zile sheria za Mungu na ukaishi vile zinavyotaka, jinsi gani kijana asafishe njia yake? Ni kwa kutii. Kumbe ukiishi kwenye sheria za Mungu, kwa kutii, akiishi kwenye sheria za Mungu, njia zako zitakuwa safi. Njia zako zitakuwa safi kiasi cha kwamba kila mtu aliye mbali atakuwa anaona kile kitu ni kisafi. Kama ilivyo kitu kisafi au kitu kipya kilipo kinakuwa na mng'ao na muonekano wa tofauti kabisa. Kwa hiyo mtu akiwa mbali au mtu yeyote akiwa popote alipo anakiona kwamba kila kitu ni kipya, kila kitu nakitaka. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza kwamba mcha Mungu sio mlopo kama maneno ya Mungu, sio anajua kupangia. Unajua Biblia inasema siku za mwisho Yesu atakuja na malipo yake. Na mwana mama mmoja hapana, sio anayejua kuhubiri, sio anayejua kuomba, sio anayejua kutangaza na kusema shuhuda nzito nzito, hapana. Anayeishi kwenye neno la Mungu, ambaye njia zake zimekuwa safi kwa sababu ya Mungu. Lakini pia ya pili iko sambamba na hiyo, ni mtu mwelekevu, msikivu, asikiapo sauti ya Mungu, anayesikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi. Yaani sio akifundishwa kitu chochote anaanza kuambia wengine, unajua Biblia inasema, Biblia inasema hivi. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya hakina haja ya kujitangaza, mimi ni kipya, mimi ni mpya, hapana. Kitu kipya kina mvuto, kitu kipya kinaonekana moja kwa moja, kinaonyesha kwamba hiki kitu ni kipya, na kitu kipya kinakuwa kinapendwa. Kwa hiyo kwa ufupi ninasema hivyo, sio kama nasema hii nijitangaze au vijana wanione. Hapana, nasema hivyo nikiwa nawatahadharisha vijana kwamba wengi mnakuwa mnataka kuoa, lakini sifa za kuoa mnakuwa hamna. Wewe mtu upo upo, alafu ukitaka kuoa mtafuta binti amesema binti fulani, binti fulani. Hapana. Kwa hiyo sifa hizo zifuatilie. Ukitaka kuoa binti ambaye yuko sensitive, mfano wangu, chukua.